Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mtazamaji wa Africa TV2, karibu. Leo ni tarehe 2 Jumada al-Ula mwaka 1447 Hijiria. Jina langu ni Issa Nguchuke, karibu katika Kutoka Mimbarini. Tukombe radhi kwa kuchelewa kipindi hiki, lakini pia kwa kuto kuwepo Africa TV wiki hii ambapo Muhammad Sultani Mbose na Ali Mapande hawatokuwepo kutokana na mambo ambayo yalikuwa yapo nje ya uwezo wetu. Lakini kwa haraka haraka tuende kwa yale ambayo nimekuandalia leo hii, lakini kabla hatujaanza moja kwa moja tukuelezee au tukutambulishe kutokana na kongamano ambalo litafanyika, kongamano la amani ambalo litafanyika kesho tarehe 25 2025, ambapo itakuwa ni siku ya Jumamosi, ambapo kongamano hili lilikuwa limepangwa katika lifanyike wiki iliyopita, lakini ratiba ikawa imebadilishwa na inshallah litafanyika kesho, ambapo Africa TV tutakuwa hapo mubashara kabisa na tutalirusha kongamano hilo. Picha zake zimesambaa katika mitandao ya kijamii na picha yake pia ndio hii hapo, ambapo kutakuwa kuna mashehe tofauti tofauti. Mgeni rasmi atakuwa Dr. Sheikh Abubakar bin Zubair, Sheikh mkuu na mufti wa Tanzania, lakini Sheikh Nurdin Kishki atakuwepo na Sheikh Abdul Qadir Al-Ahdali atakuwepo naye pia. Lakini pia tutakuwa na Sheikh Muharram Mziwanda, atakuwepo Sheikh Al-Hadi, Sheikh mzee wetu Sheikh Taha Suleiman Bani, lakini pia atakuwepo na mashekhe wengine. Na kongamano hilo tukumbuke tu litaanzia saa 3 kamili asubuhi mpaka hapo saa 7 za mchana katika msikiti wa Masjid Jami Nur Al-Hikma Temeke Mwembe Yanga. Lakini kumbuka ya kwamba mpunga utakuwepo kama kawaida. Kwa hiyo karibia hapo, lakini pale kwa wewe ambao utakuwa uko mbali ya mkoa wa Dar es Salaam usiache kukaribia katika runinga yako ya Africa TV2 kwa sababu tutakuwa tupo mubashara kabisa. Hilo ni habari njema ambayo ningependa kukwambia. Moja kwa moja twende katika dondoo za historia, ambapo leo hii tutazungumzia mwezi wa Jumada al-Ula. Miongoni mwa sababu za majina ya mwezi huu tutaenda kuzifahamu siku hii ya leo, kwa sababu leo ni tarehe 2 Jumada al-Ula. Nimewaandalia historia kidogo kwa mukhtasari, ambapo inaelezea historia ya mwezi huu. Anasema Jumada al-Ula ni mwezi wa 5 katika kalenda ya Kiislamu. Maana ya neno Jumada linahusiana na ukame au baridi kali ambapo maji yanaganda. Kwa hiyo Jumada al-Ula inamaanisha mwezi wa kwanza wa ukame au baridi kali. Lakini katika maelezo mengine tena tunaenda kufahamu, hapo zamani Waarabu waliuita hivyo kwa sababu kipindi hicho mara nyingi kilikuwa ni wakati wa maji yalikuwa yanapungua, ardhi inakauka au hali ya hewa inakuwa ya baridi sana. Hizo ni dodoso za historia na hayo ndo machache ambayo nimekuandalia siku hii ya leo. Na moja kwa moja twende tukasikilize khutba kutoka Haram, ambapo leo khatibu alikuwa Sheikh Abdurrahman As-Sudais, na alizungumzia kuhusiana na Qur'ani tukufu, ni namna gani ambavyo inatakiwa iwe kwa Waislamu. Twende tukamsikilize, alafu tutakaporudi hapa nitakutafsiria kwa mukhtasari yale ambayo ameyazungumza.
أما بعد، فاتقوا الله عباد الله، فالتقوى خير نبراس وأعظم معيار ومقياس. إن أكرمكم عند الله أتقاكم. واعلموا رحمكم الله أن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل بدعة ضلالة. معاشر المؤمنين، لقد امتن الله على عباده بكتابه الكريم، كتاب لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه، تنزيل من حكيم حميد، أتانا به خير الأنام محمد صلى الله عليه وسلم ليرشدنا للخير، والخير أعظم.
إنه المعين العذب الذي لا ينضب مطلقا ولا يأسن أبدا، والكنز الوافر الذي لا يزيده الإنفاق إلا جدة وكثرة، ولا تكرار التلاوة إلا حلاوة وطلاوة، بيد أنه لا تمنح كنوزه إلا لمن أقبل عليه بقلبه وألقى إليه سمعه وهو شهيد. يا حامل القرآن اقرأ وارتقي ورتل، فأنت المؤمن الرباني، واستغن بالقرآن عن دنيا الهوى، ثم استعن بالخالق الرحمن. فالسعيد يا عباد الله من صرف همته إليه ووقف فكره وتأمله وعزمه عليه، والموفق من وفقه الله لتدبره واصطفاه للتذكير به وتذكره، فهو يرتع منه في رياض وينهل منه في حياض، أندى على الأكباد من قطر الندى، وألذ في الأجفان من سنة الكرى. معاشر المسلمين، وفي هذا العصر الزاخر بالصراعات المادية والاجتماعية والظواهر السلوكية والأخلاقية والمفاهيم المنتكسة حيال الشريعة الربانية، لا بد من الفيئة إلى هدايات القرآن، إلى هدايات القرآن وآدابه، ففيه حقائق التربية الفاضلة وأسس المدنية الخالدة. ولذلك كانت سنة رسول الله صلى الله عليه وسلم وهديه كثرة موعظة الناس بالقرآن.
Naam, mtazamaji wa Africa TV2, Sheikh Sudais amezungumza maneno marefu sana, lakini kwa lugha ya Kiswahili mimi nitayahitaji kuyafupisha sana, na nimeandika kidogo hapa ili kusudi kuweza kurahisisha. Lakini Sheikh amezungumzia kuwa Qur'ani ni hazina ya uongofu, lakini ni baraka ambayo haikauki au isiyokauka kwa katika dunia yetu, katika ulimwengu wote ni baraka. Allah Subhanahu wa Ta'ala ameteremsha Qur'ani kama baraka, na mtu yeyote yule hunufaika kwa hii Qur'ani pale anapoisoma kwa unyenyekevu wa hali ya juu, maana kwamba kuitafakari, lakini pia kuitumia katika maisha yake ya kila siku, ndiyo mtu atanaweza kunufaika. Na watu wengi sana wanakuwa hawanufaiki na Qur'ani kwa sababu hawaingizi katika matendo yake. Lakini pia yule mtu ambaye anashikamana na Qur'ani tukufu huwa siku zote anapata utulivu na mafanikio yaliyokuwa ya kweli, na kama Allah Subhanahu wa Ta'ala alivyosema katika Qur'ani katika aya tofauti tofauti kuonyesha kwamba Qur'ani inaleta utukufu. Kwa mfano ile aya ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema hakika ya waumini ni wale ambao anapotaja Allah Subhanahu wa Ta'ala nyoyo zao zinajaa hofu, na zinaposomwa idha tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imana, zinaposomwa aya za Allah Subhanahu wa Ta'ala wanazidisha imani yao, na imani inapozidi maana yake ndio utulivu wa moyo unapokuwepo. Katika zama hizi ambazo ni zama za misukosuko na mabadiliko ya maadili kabisa, Waislamu wanapaswa kurejea kwa Qur'ani ili kupata mazingatio na mwongozo uliokuwa sahihi. Kazungumza maneno mengi sana, lakini mimi nimeyafupisha kwa yale ambayo aliyozungumza kwa ujumla, almuradi tuweze kupata tunasema nini, ule ukoko wa juu ule tupate, tuweze kujua huu ubwabwa ulikuwa una ladha gani. Khatibu wote walikuwa Sheikh Abdurrahman As-Sudais. Kama hutuba nzima unatamani kuitazama, unaweza ukaenda KSA Live channel ya Saudi Arabia Kingdom ambayo huwa ina jina la Al-Quran Al-Karim kama sikosei, ambapo hutuba na sala na matukio yote yanayotokea katika msikiti wa Haram huwa yanaonyeshwa hapa. Twende Kenya ambapo tunaye Sheikh Abdul Nur ambaye yeye alikuwa anazungumza, anasema kwamba mazungumzo yako ndiyo yanayoweza kukutafsiri wewe. Inakuwaje hiyo? Twende tukamsikilize. Tutakaporudi hapa nadhani tutakuwa tumeelewa kile ambacho amekielezea katika khutba huko Kenya katika msikiti wa Jamia.
Na pia ukiwa ndani utaona nje, ukiwa nje unaona ndani, yani kama glass.
Qila ya Rasulullah liman, masahaba akauliza, Mtume wa Allah, je, haya majumba kifahari unayotuelezea ni ya nani haya majumba? Faqala sallallahu alayhi wasallam, liman, ni kwa nani? Liman alana alkalama wa at'ama at'ama. Haya majumba ya kifahari anayoelezea Mtume ni kwa mwenye sifa mbili hizi. Alana alkalam ay atyaba kalama, mwenye mazungumzo mazuri kwa waja wenzake. Wa at'ama at'ama, na akalisha chakula. Bal jaa rajul ila rasulillah, alikuja mtu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema, ya Rasulullah akhbirni bi shay'in yujibu aljanna, nieleze kipi ambacho kitaniwezesha kuingia janna, nifanye nini? Qal, Mtume akamwambia, alaika bihusni alkalam wa badhli at'am, jilazimishe kusema maneno mazuri na kuwa ni mwenye kulisha chakula. Kalamuka inwanuk, mazungumzo yako ni anwani yako. Bali ndugu Waislamu, huwa najatu yauma alqiyama, ndio sababu ya kupata salama siku ya Kiyama, sababu ya kuokolewa na mateso na adhabu za Allah siku ya Kiyama. An Uqbata bin Amir radhiyallahu anhu, sahaba huyu saala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, alimuuliza Mtume akisema, man najah, je, Mtume wa Allah, salama nitapata vipi? Nitaweza kuokolewa vipi kutokamana na adhabu ya siku ya Kiyama? Qala, Mtume akamwambia, amsik alaika lisanak, dhibiti ulimi wako, shika ulimi wako, fuatiliza ulimi wako, chunga ulimi wako, unasema nini kupitia huo ulimi. Waliyasaka baituk, tosheka na nyumba yako, usiwe mwenye kukaa mabarazani, tosheka na nyumbani kwako. Wal tabki ala khati'atik, nalia juu ya makosa yako. Ma in nadimtu ala sukuti marra, anasema sijawahi pata kujuta kwa kunyamaza kwangu. Mtu unaponyamaza unaepukana na majuto mengi sana. Walaqad nadimtu ala alkalami mirara, lakini kwa mazungumzo kila mara utakuwa mwenye kujutia. Unaponyamaza hautakuwa na majuto mengi, lakini unaposema majuto yatakuandama. Yamutu alfata min athratin bilisani, mtu anaweza kufa kwa kuteleza kwa tamko la ulimi wake. Walaysa yamutu min athrati rijli, lakini kuteleza kwa miguu huenda mtu asifariki. Kuteleza kwa ulimi inaweza kumsababishia mtu kifo, sio kama utelezi wa miguuni. Bal daraba Allah, katika mifano mikubwa ya kimaajabu Allah subhanahu wa ta'ala anapigia ndani ya Qur'an, anasema alam tara kaifa daraba Allahu mathala, hivi hujaona jinsi gani Allah amepigia mfano kalimatan tayyiba, mfano wa maneno mazuri. Kashajaratin tayyiba, ni kama mfano wa mti mwema. Maneno mazuri ni kama mti mzuri. Huu mti uko vipi ya Allah? Asluha thabitun, mizizi yake ni thabiti, ni imara. Wa far'uha fi samaa, na matawi yake yako kule juu. Tu'ti ukulaha kulla hinin biidhni rabbiha, kila mara inatoa matunda kwa idhini na amri ya Allah. Bimaana maneno mazuri yanatoa matunda mazuri, yanakuwa na positive impact katika maisha ya mwanadamu. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, inna minal bayani la sihra, ya kuwa hakika wakati mwingine ufasaha anaojaliwa mtu, mtu akijaliwa ulimi fasaha, basi hii ni katika aina ya sihr, aina ya uchawi, kwa maana vile inavyoathiri na kuteka mioyo ya watu. Kalamuka unwanuk, maneno tunayosema haya, mazungumzo yetu yanatuelezea sisi, yanatusimulia sisi.
Imetolewa leo katika msikiti wa Jamia huko Kenya, Ambapo Sheikh alizungumzia juu ya mazungumzo yako ndio yataweza kukutafsiri wewe ni nani na upo vipi, tabia zako ziko vipi. Na tuwe makini sana katika mazungumzo yetu, kwa sababu hata Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika maneno yake mazuri kabisa na matukufu na mema ambayo yatakumbuka milele na milele mpaka kiyama kinasimama, aliwahi kusema ikiwa wewe unamwamini Mwenyezi Mungu na mtume wake na unaamini siku ya kulipwa, siku ya malipo, siku ya kiyama, basi zungumza jambo jema au nyamaza. Yaani kama huna jambo la kuzungumza jema, basi wewe funga mdomo wako, na hilo ndo jambo jema kwa muumini, kwa sababu unaweza ukazungumza baadaye yakawa matokeo mabaya, kama ambavyo shekhe ameweza kunukuu baadhi ya mazungumzo yake hapo. Twende jijini Mwanza, Masjid Abeid, ambapo hutuba hii katika msikiti huu ilirushwa na ndugu zetu wa Iman Tanzania. Credit nyingi ziende kwao. Sheikh alizungumzia kuhusiana na masala ya amani kutokana na siku hivi za karibuni tulizonazo tunazoelekea siku ya tarehe 29, tunategemea Watanzania wengi wataenda kupiga kura, na kumekuwa na minong'ono minong'ono tofauti tofauti, lakini almuhimu ni watu kufanya mambo yao, kutekeleza wajibu wao kikatiba na kulinda jambo ambalo wakilikosea kulifanya huenda ikawa athari yao katika maisha ya milele, ambapo tumeona mifano kwa wengine wamekosea au waliona kwamba hakuna chochote kitakachotokea, wakadharau, wakapuuzia, na madhara yake ni makubwa mpaka leo tunaweza kushuhudia. Swala zima la amani ni swala kubwa sana ambalo kila mwenye akili anatakiwa kuzingatia, na hata kama kuna tatizo limetokea, ni namna gani hilo tatizo wewe utaweza kuliendea. Hilo pia ni jambo lingine la kufikiria, kwa sababu si kama kuna tatizo basi ndo mtu uendee vile ambavyo wewe unavyofikiria, namaanisha kwamba kukurupuka, kwenda kuchukulia mambo kwa hasira na vitu vingine. Haya mambo yote yanahitaji utulivu, kufikiria madhara yake. Unajua, katika maneno ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, unapokuwa unataka kufanya jambo basi litazame mwisho wake. Mwisho wake ukiwa ni mzuri lifanye, lakini ukiona kwamba mwisho wake ni mbaya liache, kwa sababu madhara yanaweza yasije kwako wewe yakaenda kwa wengine, au yanaweza yakaja kwako na kwa wale ambao hawakuhusika katika yale au mipango yako ile. Tukamsikilize Sheikh Abdul Basit Othman akiwa katika Masjid Abeid pale Uhuru, aliongea maneno mazuri sana. Kwa mwenye akili ataweza kutia akili na kufikiria na kupata mazingatio.
Ni kauli ya Mtume aliposema, man asbaha minkum amina fi sirbihi, yule atakayepambazukiwa katika siku ana amani kwenye nafsi yake na utulivu na familia yake, wana amani ya kutosha. Muafa fi jasadi, ana uzima, kapewa uzima, si mgonjwa. Muafa fi jasadi, amepewa nini? Uzima. Lahu qutun yaumi, ana chakula pia cha siku ya kumtosha, anaweza akala mpaka jioni na mpaka usiku. Fakad huyizat lahu ad-dunya, huyu amepewa dunia, ni kama amepewa dunia kwa sababu ana amani, ana chakula cha siku ile, hana la ziada, ni mzima, amepewa kitu ambacho ni kikubwa sana. Amani, amani. Riski ikiwepo, pesa zikiwepo, zitasaidia nini? Hakuna amani. Unatokea wapi ukanunue mkate mpaka kuwe na amani? Utakulaje wewe? Wengine hawali usiku, jiandae kama hakuna amani. Amani. Watu wanalala fofofo, saa ingine na mageti yanaacha wazi, hakuna mtu ana shughuli. Ajibu, amani. Waliahamiyatihi, na kutokana na umuhimu wa amani, fakad akrama Allahu awliyaahu fi dari karamatihi law fuqida fuqida an-na'im. Allah amewakirimu kutokana na hii amani wale watu wa peponi, na watu wa peponi na wao watakuja kuambiwa maneno mazuri na Allah. Wameamini, Mwenyezi Mungu kawaaminisha na kawaondolea hofu. Watu wa wapi? Watu wa peponi. Kama ingelikuwa amani hakuna, basi na neema haingekuwepo. Mwenyezi Mungu atakuja kuwaambia udkhuluha bisalamin aminin, ingieni katika pepo kwa amani, hali ya kuwa mmeaminika, hali ya kuwa hakuna cha kuwabughudhi. Ahibatu fillahi, amani ni tunu, amani ni neema, amani inatakiwa tuiangalie mara mbili mbili na mara tatu tatu. Tuseme, tusiseme tu tukaondoka. Amani ni neema ambayo ukiipoteza kuja kuirudisha ni shughuli. Ukipoteza kuja kurudisha ni shughuli. Walakad karrana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam al-islam bil amni. Kwa umuhimu wa amani, Mtume ameulinganisha Uislamu na amani pale aliposema katika hadithi sahihi iliyopokewa na Al-Ansar na Ibn Umar, Sheikh Al-Albani kaisahihisha katika Sahihul Jami' na Al-Imam Al-Bukhari katika Adabul Mufrad, asema Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Al-Muslim man salima al-muslimuna min lisanihi wa yadihi, Muislamu wa sawa, aliye sawa, ambaye amebeba ule Uislamu uliokamili, ni Waislamu wanasalimika na maudhi yake kutoka katika ulimi wake. Hamkeri yoyote, hambughudhi yoyote, hamtukani yoyote, yani yeye ametulizana. Wayadihi, na mkono wake hakunjui kumpiga yoyote, kumsukuma yoyote kwa mkono wake abadan. Hata akifanyiwa maudhi, yeye ni mtu wa kunyamaza. Huyu ndio aliyobeba Uislamu. Walmu'min, na muumini wa kweli, man amanahu nnas, ni watu wale wameaminika, wamesalimika na huyu muumini, ala dimaihim wa amwalihim, mali zao na damu zao. Yani wamesalimika, huyu bwana hafiki kumwaga damu zao, hafiki kuwadhuru na mali zao. Huyu ndio Muislamu wa kweli. Ahibati fillahi, hapa ndio utaona nafasi ya ile amani. Amani anaibeba Muislamu, unatakiwa uibebe wewe Muislamu zaidi ya watu wengine.
Naam, hizo zilikuwa ni khutba zetu tatu ambazo nimekuandalia siku hii ya leo kwa niaba ya timu nzima ambayo imefanikisha matangazo haya kuruka mubashara kabisa kupitia wewe, kupitia channel yako bora kabisa ya matangazo yanayokuletea maudhui tofauti tofauti ya imani, dini yako, lakini pia na dunia yako, kwa sababu Africa TV2 tuna vipindi tofauti tofauti. Walillahi alhamdu. Jina langu mimi ni Issa Nguchuke, kwa niaba ya timu nzima ambayo iliyohusika. Kesho nayo pia ni siku, kutakuwa kuna matangazo mengine, lakini katika wiki ijayo pia Ijumaa tutakutana. Usisahau kesho kufungulia runinga yako ya Africa TV2 kuanzia saa 3 za asubuhi mpaka saa 7 za mchana. Kuna kongamano ambalo litaruka mubashara kabisa kupitia channel yako bora ya matangazo Africa TV2, kongamano la amani, ambapo utafaidika na mawaidha tofauti tofauti, lakini na ujumbe ambao utakuwa umeandaliwa pale katika wilaya ya Temeke ambapo kongamano hili litafanyika. Jina langu ni Issa Nguchuke, mpaka siku nyingine. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
الكونين والثقلين والفريقين من عرب ومن عجم، محمد سيد الكونين.